Uhali gani mpenzi na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya? Sisi ni Nsambo Healthcare, kipindi ni Kona ya Afya. Mimi ni Loveness Almasi. Mada ya leo ni elimu ya kuhesabu calories. Makinika nami mpaka mwisho wa kipindi hiki. Studioni leo niko na Dr. Boaz, niko na Dilunga. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Sawa. Sasa Dr.
Mm.
Dilunga, unafahamu calories wewe?
Yes. Kwa upande wangu calories sifahamu, lakini kwa vile dokta yupo nafikiri tutafahamu zaidi.
Hufahamu?
Kwani hujawahi kwenda kununua zile cornflakes za kule supermarket? Hujawahi kuingia huku nyuma ya chakula huwa kuna nutritional facts zimeandikwa hiki chakula kina calories ngapi? Hujawahi kununua au unanunua tu na kula?
Oh, sasa hapo ya ndo
Ndo vile vinavyoandikwa grams vile.
Yes, imeandikwa grams kwamba ukila kiasi fulani utapata calories fulani.
napata jibu. Fulani.
Oh.
Kuna umuhimu wake wa kujua hivyo vitu.
Muhimu sana kusoma.
Lakini hivyo wanaoambulia ni wale wanaonunua vyakula vya kwenye makopo. Sisi watu wa soko la Mapinduzi inakuwa changamoto.
Yes, na moja ya njia nyepesi kabisa ya kujua kama hicho chakula unachokula ni chakula asili au ni chakula kilichosindikwa. Chakula asili hakina lebo.
Mm.
Yes, so hamna haja ya kuhangaika na labeling pale unapokuwa unakula chakula asili. Lakini tutaona huko mbeleni kwamba waanzilishi wa nadharia hii ya kuhesabu calorie wanatulazimisha tuweze kuvibadilisha hata vyakula tunavyokula tuweze kujua vina calories kiasi gani.
Aisee, mahesabu mpaka kwenye vyakula. Yaani utaikimbia hesabu darasani lakini hutaikimbia kwenye chakula.
Kwenye chakula utaikuta.
Na kama tunavyosema leo tunajifunza namna ya kuhesabu calories.
Utaikuta.
Dokta atatuambia namna ya kuhesabu calories kwenye chakula chetu. Hii ni Tiba Afya. Dokta, nini maana ya calories?
Mm. Kwa lugha nyepesi tu mtu yeyote ili aweze kutuelewa tu ni kwamba calories ni kipimo kinachopima nishati inayozalishwa katika aina fulani ya chakula ulichokula. Kwa mfano, ukila gramu 1 ya chakula cha mafuta utazalisha calories 9, lakini ukila gramu 1 ya chakula cha wanga utazalisha calories 4, na ukila gramu 1 ya chakula cha mafuta endapo kikichomwa utazalisha calories 4, na ukila gramu 1 ya pombe alcohol unazalisha calories 7. Kwa maana hiyo ni kwamba endapo mwili ukichoma gramu 1 ya mafuta unazalisha nguvu zaidi ya mara mbili yule aliyechoma wanga gramu 1. Ukichukua gramu 100 ya mafuta ukichoma mwilini mwako utazalisha calories 400.
Aha.
900, na ukichukua gramu 100 ya wanga ukichoma utazalisha calories 400. Kwa hiyo ina maana ni kwamba ukichoma vyakula vya mafuta unapata calories maradufu ukilinganisha na yule aliyechoma calories 100 za aliyechoma gramu 100 za vyakula vya wanga.
Mahesabu hayo.
Hatari. Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia kila chakula kina calories yake?
Ndo maana nimesema ya kwamba ukichoma gramu 100 ya chakula cha wanga utapata calories 400, na ukichoma gramu 100 ya mafuta utapata calories 900, na ukichoma gramu 100 ya protein utapata calories 400, na ukichoma gramu 100 ya pombe utapata calories 700.
Mm.
Kwa maana hiyo ni kwamba kila chakula unachokula huwa kina kiwango fulani cha nishati kinachokupa. Ingawaje mwili wa binadamu kisayansi huwa hauchomi vyakula vya protein. Protein ni kwa ajili ya kujenga mwili, na mwili wa binadamu huwa unachoma vyakula vya wanga na mafuta ili kuweza kukupa nguvu na joto. Kwa hiyo ili uweze kupata nguvu na joto, lazima tuweze kuvuna nishati katika chakula cha mafuta au chakula cha wanga.
Aha. Na nimekusikia hapo unasema kwamba calories inachoma vyakula vya wanga na protein.
Hapana, calories ni nishati, ni kipimo cha nishati inayozalishwa kutoka kwenye chakula ambacho umekula.
Aha. Na ni vyakula gani ambavyo vina calories?
Vyakula vyote ambavyo vinakupa nishati vina calories. Ni sawa kama wewe ukipima uzito unaweza ukauita uzito wako katika gramu Na unaweza ukauita uzito wako katika kilogramu. Ndivyo na mwili utakapochoma chakula cha mafuta, utakapozalisha ile nishati tunaipima katika calories. Kwa hiyo tukisema ya kwamba chakula hiki cha gramu 100 cha mafuta ulichokula kitakuzalishia calories 900. Maana yake ni kwamba nishati uliyopata ni nishati 900. Ndio maana tunasema mwili wa binadamu ukichoma mafuta unazalisha nishati maradufu na zaidi ukichoma vyakula vya wanga.
Na hizi calories ambazo zinapatikana kwenye vyakula baada ya kuchomwa kwenye mwili zinakuwa zina matumizi gani mwilini?
Kazi yake kubwa ni kuupa mwili nguvu na joto. Ndio matumizi kubwa ya nishati ya mwili inayozalishwa.
Yani kwa hiyo inakuwa ni kama generator limewekwa mafuta.
Yes, kwamba mwili wako wewe hata hapo unapoongea hauwezi kuongea kama nishati haizalishwi kwa mwendelezo.
Aha.
Kwa nishati ile inayozalishwa ndio inayokufanya wewe ufanye matendo yote ya hiari na matendo ambayo sio ya hiari. Hapo ulipokaa kuna matendo ambayo sio ya hiari yanaendelea, mfano mapigo ya moyo, utengenezaji wa homoni, umeng'enyaji wa chakula, mjongeo wa chakula katika mfumo wa chakula. Vyote hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea automatic bila ridhaa yako. Matendo hayo yanatumia nishati ya mwili. Lakini pia kuna matendo ya hiari. Kwa mfano mimi ninavyochezesha mikono hivi, ninavyozungumza ni matendo ya
Ya hiari.
Ya hiari.
hiari, na yenyewe yanatumia nini? Yanatumia nishati.
Nishati.
Kwa hiyo tunaposema calories, ile calories inayozalishwa kwenye mwili wa binadamu huwa inaenda kuratibu matukio haya yote ya hiari na ambayo sio ya hiari yaweze kufanyika.
Haya, matendo ya hiari na sio kuwa ya hiari yanaratibiwa kwa nishati ya calories, si ndio dokta?
Sio ya hiari.
Nishati ya mwili ambayo inapimwa katika kipimo cha calories.
Aha, sawa. Samahani kidogo mfuatiliaji.
Watu wengi huwa wanachanganya sana.
Elimu hii ni kali sana.
Kwa hiyo kukuweka tu sawa ni kwamba calories ni sana mtu ukimpima uzito ukamwambia na unaenda sehemu nipimie mchele kilo 2.
Elimu ngumu.
Kwa hiyo kilo 2 ya mchele, kilo tunasema kilogram ni kipimo cha mchele ule, si ndio hivyo? Na tunaposema nishati inapimwa katika calories. Umenielewa? Kwa hiyo tunaposema kwamba nishati inayozalishwa katika gramu 100 ya mafuta ni nishati 900. Hizo ni calories ambazo zinazalishwa, ndiyo maana yake.
Sawa. Dokta, kuna umuhimu wowote wa kujua kwamba chakula ninachokula kila siku kinakuwa na calories ngapi?
Kulingana na sayansi ilivyo na mitaala yetu ilivyo, inatushauri ya kwamba tuweze kuzingatia hivyo. Hii ni nadharia ambayo ilitengenezwa ya kwamba endapo usipozingatia kiwango cha calories ambazo unakula kwa siku, hali hiyo inaweza ikakufanya ukawa unakula kingi kuliko matumizi ya mwili. Kwa hiyo nadharia hii ndio ikatuambia kwamba kuna haja sasa ya kuwekewa ukomo wa kiwango ambacho unatakiwa ule wewe kwa siku. Shirika la Afya Duniani na mashirika mengine yanayosimamia afya ya binadamu kama International Diabetic Federation, American Diabetic Association, American Heart Association na mitaala mingine ya kimatibabu inatuambia kwamba mwanamke hatakiwi kuzidisha calories 2000 kwa siku. Na mwanaume hatakiwi kula zaidi ya calories 2600. Labda kwa sababu mwanaume ana heka heka sana za kutafuta riziki, yeye kapewa calories nyingi kuliko mwanamke.
Ni kweli.
Lakini mwanamke anatakiwa ale calories 2000 kwa siku na calories 2600. Sasa ili kuweza kufikia hayo malengo ya calories 2000 na 2600, inakulazimisha sasa wewe kutakiwa kujua kila aina ya chakula kina calories ngapi. Na ili uweze kujua kila aina ya chakula ina calories ngapi, kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya. Kuna mahesabu nyuma ya pazia, hasa sisi ambao tunaishi vijijini, sisi ambao tunanunua chakula kutoka hapo Mwananyamala, soko la Mapinduzi.
Hamna upimaji wa calories pale.
Yes, hapo Mabibo unaenda sokoni, unaenda kununua chakula, hautakikuta kina calories. Kwa hiyo kuna mahesabu kidogo yanatakiwa kufanyika ili kuweza kufahamu ya kwamba chakula ulichokula kwa siku nzima Je, kinakuwa na calories ngapi, ili usiweze kuzidisha kile kiwango ambacho kinashauriwa kitaalam ambacho ni calories 2000 kwa mwanamke na 2600 kwa mwanaume.
Kwa mwanaume.
Na kama mtu anataka kupungua zaidi, wanatuambia unatakiwa uende nusu ya kiwango ambacho kinashauriwa kwa siku. Yani kwa mfano kama wewe unatakiwa, kama unaambiwa ule calories 2000 kwa siku, basi unatakiwa ule calories 1000.
200.
Kama mwanaume anatakiwa ale calories 2600, basi unatakiwa ule calories 1300. Hizo ndo tunaziita semi starvation diet au mauaji diet. Ni diet ambayo unatakiwa upunguze kile unachokula ili uweze kupata kiwango kidogo cha calories. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua kiwango cha calories ambacho unakula kwa siku. Labda baadaye tutakuja tuone mapungufu ya hii nadharia ni ipi.
I say, Dilunga mwenzangu, huwa unahesabu wewe?
Ndiyo. Kwa kweli mimi huwa sihesabu, lakini nilichogundua kwamba kuna umuhimu wa kujua endapo mtu amenunua bidhaa sokoni au marketing, aangalie ile bidhaa ina calories ngapi. Hicho nimeona ni muhimu zaidi mtu kufahamu.
Ni muhimu, lakini kwa yule ambaye ananunua vitu pale Mapinduzi, anawezaje kujua dokta? Mtu anawezaje kuhesabu hizo calories?
Yaani vitu gani vinahitajika ili mtu aweze kuhesabu hizo calories.
Kuhesabu.
Kitu cha kwanza kama nilivyosema ya kwamba ili uweze kufahamu kiwango cha calories na usiweze kuzidisha, kidogo lazima ujue mahesabu. Na sio tu kujua mahesabu, lazima pia uwe na mtundu kwenye kutumia mitandao. Na mbali tu kuwa na mtundu wa kutumia mitandao, unatakiwa uwe na kifaa ambacho kinaweza kukuwezesha wewe kuingia mtandaoni. Inaweza ikawa ni simu, inaweza ikawa ni kompyuta, ni kitu ambacho kinakuwezesha wewe kuingia kwenye Google, kutafuta maarifa zaidi ili uweze kujua chakula ulichonunua kinaweza kukupa nini. Hitaji la jingine ni kwamba lazima uwe na mzani. Kwamba kile chakula ulichokinunua sokoni, kama ni maembe, kama ni viazi, kama ni mchele, ule mchele ambao unakadiria kwamba huu mchele ndo natakiwa nile, unatakiwa uchukue ule mchele uweke kwenye mzani, na baada ya kuweka kwenye mzani ule mchele, unatakiwa sasa uingie mtandaoni kwamba mimi nimechukua mchele huu hapa, nataka nipike nile. Sasa unaingia kwenye mtandao. Ukigugo tu nutritionalfact.com utaona kuna website mbalimbali ambazo zinatoa mchanganuo kwamba kile chakula ambacho unataka kula chenye gramu hii ya mchele ambao au mchele ambao haujapikwa, mchele huu una kiwango hiki cha calories, una kiwango hiki cha wanga hivyo. Kwa hiyo ni kitendo cha kupima kwanza kwenye mzani. Baada ya kupima, unaingia kwenye mtandao, unatafuta website, tovuti mbalimbali ambazo zinaelezea nutritional fact zile, alafu baadaye sasa wewe utaingiza pale zile gramu ambazo wewe umepima, alafu itakupa mchanganuo pale. Lazima ufanye hivyo kwa mboga za majani, kwa nyanya, kwa vitunguu, kila kitu ambacho kitaingia mdomoni mwako.
Mbona changamoto?
Hata soda, juisi, kila kitu ufanye hivyo. Kwa hiyo ndio maana nadharia hii kusema ukweli kwa mazingira ya kawaida haitekelezeki.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana, kwa sababu ina mahitaji mengi ambayo mtu anatakiwa awe nayo ili iweze kufanyika.
Yaani ni ngumu.
Na hii ndiyo nadharia ambayo ipo kwenye mitaala, na hii ndiyo nadharia inayopambana na magonjwa ya lishe, kwamba wewe nikikukuta ni mnene na kuambia wewe unakula kingi, umezidisha calories. Sasa ili utamuuliza daktari kwamba kama mimi umeniambia ni mnene, nimezidisha calories, sasa daktari unanishauri nifanye nini ili niweze kudhibiti wingi wa chakula ninachokula? Atakwambia unatakiwa kuzingatia calories, na ili uzingatie calories lazima uwe na uelewa wa internet, lazima uwe na kifaa kinachokufanya uingie internet, lazima uwe na mzani, lazima upime chakula chochote unachokula na uingie mtandaoni uweze kupata nutritional fact, ni kwamba hicho unachotaka kula kina calories kadhaa, kila kitu kinachoingia mdomoni kwako. It is unpractical kabisa.
Kabisa, kwa sababu yani mtu unaweza ukajikuta unaingia gharama.
Yes, gharama kubwa sana kwa sababu yani kuongea theoretical Ni kitu ambacho ni chepesi sana, lakini kwenye utekelezaji ni changamoto.
Kuliko practical.
Kwa hiyo tutazidi kukulaumu wewe, unazidisha, lakini unamwambia daktari nadharia yako hii ni ngumu, mnashindwa kuitekeleza.
Sawa sawa.
Hata kama wewe mwenyewe niambie, una chochote unachokula unapima.
Na.
Mama ntilie wa pale Mwananyamala hapa anapima wali, anapima calories ngapi?
Sio kweli. Sio kweli.
Lakini njia nyingine ambazo zinafanyika ni kwamba unakuta ukienda hospitali zingine ambazo zinaamini katika nadharia hiyo ya kuhesabu kalori, unakuta kuna wall chart kubwa. Hiyo wall chart kubwa inakuonyesha kwamba embe lenye saizi hii lina calories hizi. Mchele ukichota kikombe cha hivi una calories hivi. Ndizi yenye saizi hii ina calories hivi. Kwa hiyo inabaki sasa wewe ufanye magazi juto au jumlishe, ufanye nini, jumlishe, hesabu tena pale ili
Unarudi shule.
Unarudi shule.
unarudi shule ili uweze kupata kwa siku umekula calories ngapi. Ndio maana bado nasisitiza huu mfumo ni mgumu kutekelezeka.
I say. Unashangaa unaweza hata ukagaili kula.
Sawa sawa. Lakini hilo dokta, naweza nikaliunga mkono kwa asilimia chache.
Maana mambo ni mengi.
Kuna baadhi ya watu wapo makini sana kufuatilia hayo mambo, hasa hasa huku mjini. Wanaweza wakaifanya hiyo nadharia, ila swali linakuja, je, kwa wale ambao wapo vijijini wanatumia njia gani kulitekeleza hilo jambo?
Vijijini ambacho kipimo kikubwa cha mtu wa kijijini anapoandaa chakula chake, kipimo chake waga ni kushiba.
Sawa sawa.
Yeye huwa hajui cha mambo ya calories, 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 kwa sababu unatakiwa uwe na mzani na mizani ambayo inapima kiasi cha chakula katika mfumo wa gramu ni mizani ambayo labda inatumia umeme, betri ya kuchaji, sijui nini. Kijijini huko hakuna.
Hakuna, hakuna.
Hamna. Umeme wenyewe tu changamoto.
Alafu kitu kingine elimu, hawa wengine hawajasoma, hawezi kuoperate mzani. Mzani unakuta uko katika gram, katika kilogram, zile kitchen scale. Kwa hiyo inakuwa bado ni changamoto, lakini pia ataingiaje kwenye internet kuweza kujua? Alafu pia mambo ya kumwambia aanze kujumlisha chakula cha familia ajue kina calories ngapi. Kwa hiyo kijijini sisi hatufuati hayo.
Sawa sawa, muda huo hakuna.
Labda watu hakuna, hata watu wa mjini nikwambie, hata daktari mwenyewe hawezi kula kwa kuzingatia calories.
Karoli.
Huko ni kudanganyana.
Na
Muda huo hana.
Muda huo hana.
unawakuta daktari anakwambia uhesabu calories, yeye mwenyewe ana kitambi.
Hahesabu.
Sio tu ana kitambi, lakini hata anapoenda hotelini hawezi kuagiza kula chakula kulingana na calorie. Kwa sababu gani?
Ni kweli.
Ili uweze kuagiza chakula kulingana na calories, lazima kwanza uwe na elimu kwamba haya mafuta yaliyotumika na calories ngapi. Hizi nyanya zina calories ngapi? Sijui na mchele una calories ngapi? Kwa hiyo hicho kitu ni vigumu kutekelezeka. Ndio maana kuna nadharia hii kama ushai kusikia. Nakushauri unakuta labda daktari anamshauri mgonjwa, anamwambia nakushauri upunguze matumizi ya vyakula vya wanga na sukari. Kwa sababu ukila kwa wingi vyakula vya wanga na sukari si vizuri, lakini pia punguza matumizi ya vyakula vya mafuta kwa sababu vina calories nyingi. Kwa hiyo ili uweze kupunguza vyakula vya wanga na sukari, anakuambia wanga kula ngumi. Sasa hiyo nadharia ya kwamba mgonjwa anatakiwa ale wanga kiwango cha ngumi ilitoka wapi? Ukiangalia ngumi yangu wewe, ngumi yangu mimi na wewe na yako, hebu fanya hivi uone. Hizi ngumi ni tofauti, ndio hivyo, kila mtu ana ngumi yenye ukubwa wake.
Kila wake.
Sasa ni utafiti upi uliofanyika ukaonesha kwamba kipimo chako cha wanga cha ugali, wali, ndizi, sijui nini ni kiasi cha ngumi? Hakuna sehemu yoyote. Walikadiria kiasi cha ngumi kwa sababu nadharia ya kuhesabu calories, ya kucontrol portion ya chakula unachokula, nadharia ambayo kiutekelezaji haitekelezeki.
Kwa hiyo baada ya kuona haitekelezeki, basi wakawa wanafanya tu assumption, bana wewe kula ngumi, bana wewe kula ngumi. Lakini kiuhalisia kuna watu ngumi zao ni kubwa.
Yeah.
Sasa ngumi yake ni robo kilo ya wali.
Oho.
Alafu mwingine ngumi yake ni hata theluthi haifiki. Kwa utakuwa umemuonea yule ambaye. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambayo inasema kiwango cha wanga ambacho mtu anatakiwa kula ni ngumi yake. Yote hayo ni tunajaribu sisi wataalam kujifaragua, kutafuta nadharia zetu za kutekeleza, kutafuta namna ya kumshauri mtu aweze kuelewa elimu ya calories, lakini elimu ya kuhesabu calories yani ni elimu ambayo haitekelezeki, na nashangaa kwa nini bado inafundishwa mashuleni na ipo kwenye utekelezaji wa miongozo mbalimbali ya kiushauri.
I say. Haya, tunaambiwa tule kiasi cha wanga cha ngumi. Hiyo ni changamoto.
Changamoto kubwa sana, yani daktari anakukadiria ule kiasi cha ngumi. Sasa kama mtu ana ngumi kubwa, ina maana anaingiza calories nyingi zaidi.
Yes. Anaingiza nyingi zaidi. Na yes.
Unaweza ukajikuta unashinda njaa.
Kwa hiyo mwenye ngumi ndogo
Kabisa.
Kwa hiyo sisi wenye ngumi ndogo tunaonewa.
Asante.
unajikuta unashinda njaa.
Unajikuta unashinda njaa. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vya afya, leo tupo kwenye mada ya jinsi ya kuhesabu calories. I say, ni mambo mengi na mazuri, wewe unaendelea kutufuatilia. Tusikilize wadhamini wetu kisha tutarudi baada ya muda mfupi. Nsambo Healthcare, idara ya lishe, tunakuletea unga mbadala wa lishe kwa afya bora. Tuna unga wa almond, unga wa korosho na unga wa mbegu za maboga. Unga huu haujachanganywa na kitu chochote, ni 100% kutokana na almond na korosho. Unaweza kutumika kutengeneza keki, chapati, mikate, uji wa lishe na mapishi mbalimbali ya kuoka. Unga huu unafaa kwa makundi yote ya binadamu, wakubwa, watoto na watu wote wenye magonjwa ya lishe. Weka oda yako sasa kwa kupiga simu namba 0767030160 au 0767074124 au fika katika ofisi za Nsambo Healthcare zilizopo mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Karibuni sana. Hao ni wadhamini wetu kutoka Nsambo Healthcare. Tumerudi katika kipindi chetu cha Kona ya Afya. Tulikuwa na mada ya jinsi ya kuhesabu calories. Niko na Dr. Boaz pamoja na Dilunga. Tunaendelea na kipindi kama kawaida. Sehemu ya mwisho tuligusia jinsi ya ulaji wa chakula, kwamba nadharia kwamba moja ya nadharia inasema kwamba inatakiwa ule kiasi cha ngumi yako, kiasi cha wanga cha ngumi yako, kitu ambacho hakiwezekani, mtu unaweza ukajikuta unashinda na njaa. Dokta, hivi nadharia hii inamsaidiaje mtu kudhibiti magonjwa ya lishe?
Nadharia hii kwa mtu ambaye anaweza kuitekeleza, nadharia ambayo inaweza kumsaidia mtu kudhibiti uzito, lakini tu nadharia ambayo kama nilivyosema ni ngumu, kwa sababu ni nadharia ambayo inalenga kukupunguzia chakula hata kama wewe njaa yako ni kali. Kama nilivyosema, daktari akishakwambia ule ngumi ya wanga, yani kama ugali, wali, basi wewe hautaki kuzidisha ngumi hata kama wewe hiyo ngumi haikutoshelezi. Kwa hiyo nadharia hii kwa mtu ambaye anaweza, inaweza ikamsaidia kudhibiti uzito, lakini ukichimbua kwa kina zaidi kisayansi, swala la unene, kisukari, mvurugiko wa homoni ni magonjwa ya homoni, ni endocrine disorders, ni magonjwa ya homoni, sio magonjwa ya ulafi. Kwa hiyo nadharia hii ya kuhesabu calories, kwa sababu inalenga kupunguza kile unachokula, basi inamtafsiri mtu mwenye kitambi yeye ni mlafi, ni mvivu, ni mzembe. Kwa hiyo sasa inakuwa kidogo ni changamoto sana mtu kuweza kudhibiti magonjwa haya, kwa sababu atatakiwa kuwa anapigana mieleka na njaa muda wote. Yaani akiangalia kwamba njaa inamkabili ni kali, lakini akikumbuka maneno ya daktari kwamba usizidishe kiwango fulani.
Ah.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba nadharia ya kuhesabu kalori, nadharia inayolenga kupunguza kiwango. Utapunguza kiwango utapata nafuu ya ule ugonjwa, lakini kuweza kusambaratisha kabisa ugonjwa ni kazi sana. Kwa hiyo ni vigumu sana kuukarabati mwili mpaka ukafika hatua nzuri kwa kutumia nadharia ya kuhesabu kalori, kwa sababu nadharia ambayo hailengi kubadilisha mfumo wa vyakula vilivyokuuguza, inalenga kukupunguzia vile vyakula vilivyokuuguza. Kwa mfano, mtu anapokuambia ulikuwa unakula calories 2500, sasa hivi unatakiwa ule calories 1000, ambao ni semi starvation diet, yani umepunguza kiwango unachokula nusu.
Mm. Mm. Ndio.
Changamoto inakuja ni kwamba kile kile kilichokudhuru unaendelea kukila, lakini kwa uchache. Yaani kwa mfano, kama mtu alikuwa anakula wali mwingi, sasa atakula wali kidogo.
Ndio.
Sasa kama kile kile ndo kilikuuguza kisukari, kwa nini ule kidogo?
Natakiwa uache.
Unatakiwa uache au upunguze zaidi ya hapo. Umenielewa?
Ndio.
Kingine ni kwamba labda kama wewe ulikuwa unakunywa soda mbili, basi utaambiwa punguza, kwa sababu soda mbili ni nyingi sana. Kama ulikuwa unakunywa pombe kiasi fulani, utaambiwa punguza, kwa sababu pombe hizi ni nyingi sana. Kwa hiyo nadharia hii ya kuhesabu kalori inatuambia kwamba hakuna chakula ambacho kinamuuguza mtu. Yaani hakuna mbaya ambaye tunaweza tukamsonta, wewe ndio uliyeniletea kitambi,
Mm.
wewe ndio uliyeniletea kisukari. Ukimwambia mtu anayetengeneza nani soda kwamba hii soda ndio iliyonenepesha, ndio iliyoniletea mafuta kwenye ini, ndio iliyoumiza ini langu, anambia hamna, wewe ulikuwa unakunywa soda nyingi, ulikuwa unazidisha calories.
Mm.
Ukimfuata mwenye pombe ukamwambia hii pombe ndio iliyonirundikia mafuta kwenye ini, ndio iliyoniletea liver cirrhosis, ini langu limekufa, atakwambia hapana, wewe umejinenepea tu wewe mwenyewe mpaka umeugua kwa sababu ulikuwa una kiasi.
Mwenyewe. Mm.
Umeona? Kwa hiyo ukimfuata mtu, huu ugali ndio ulionenepesha, huu wali ndio ulionenepesha, anakuambia hapana, wali haunenepeshi, ugali haunenepeshi, ila kinachokunenepesha ni kiasi, kiwango.
Mm.
Kwa hiyo elimu hii nadharia tuliyopandikiziwa sisi wataalamu tulioipandikiza kwenye jamii inatuonyesha kwamba hakuna chakula ambacho kinakunenepesha na hakuna chakula ambacho kinakuletea kisukari, hakuna chakula kibaya. Kinachotokea ni kwamba tunakula kupindukia.
Sawa sawa.
Sasa utakuwaje na kiasi na vyakula vinavyoleta uraibu? Utawezaje kuwa na kiasi na chocolate, na ice cream, na soda, na juisi? Utawezaje kuwa na kiasi na ubwabwa? Kitu chochote kinacholeta uraibu huwezi kuwa nacho kiasi. Utawezaje kuwa na kiasi na pombe? Utawezaje kuwa na kiasi na bangi na sigara? Huwezi kuwa na kiasi na kitu kinacholeta uraibu.
Mm.
Sasa hii nadharia inatuambia wewe unakula kupindukia ndio maana umenenepa. Ulitakiwa uwe na kiasi. Utakuwaje na kiasi na kitu ambacho kinaleta uraibu, utegemezi?
Mm.
Kuna watu leo hii mimi nawasimamia, chakula kimewaathiri, kimewafinyanga, kimewatengenezea shepu ambayo yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kioo anasikitika, lakini hawezi kuviacha vile vyakula kwa sababu ni tegemezi.
Tayari ana uraibu navyo.
Ishamletea uraibu ya.
Tayari ana uraibu. Sasa hii elimu inayokuambia kwamba ukitaka kupunguza uzito, punguza kiasi cha chakula unachokula. Nitapunguzaje mimi na njaa na ni tegemezi wa kile chakula? Nakwambia punguza soda, nitapunguzaje mimi ni tegemezi wa hivyo vitu? Kwa hii elimu ya kuhesabu calorie, ya kucontrol portion ya chakula ambacho mtu anakula, si elimu ambayo inatekelezeka na ni elimu ambayo haiendi kutatua mzizi wa tatizo.
Mm.
Tunaenda tu kuyanyamazisha magonjwa, iwe business as usual. Kila siku huwe unaenda hospitalini unatoa hela, kila siku unaenda hospitalini unatoa hela, mwisho wa siku unakufa na maradhi yako. Kwa mpaka mtu ajitambue ndo anaweza kujua ya kwamba hapa niko kwenye mtego.
Sawa sawa.
I say.
Dokta, napelekea nadharia hii ina changamoto kubwa sana.
Sana.
Mimi ningependa kufahamu dokta, ni yapi mapungufu ya nadharia hii? Maana ina changamoto.
Kama ninavyosema,
Mm.
nadharia hii ya kuhesabu kalori nadharia ya ajabu sana.
Mm.
Mimi nimefundishwa Kutibu watu wenye vitambi, watu wenye kisukari kwa kutumia nadharia hii.
Ndio.
Sasa nilikuwa nashangaa kwa nini wagonjwa wangu na washauri nadharia hii niliyofundishwa darasani, nadharia iliyonifanya nikaitwa daktari, lakini mbona wagonjwa hawapungui? Si unanielewa?
Balaa zito.
Balaa zito.
Balaa zito.
Mtu ndio maana leo hii mtu yeyote mfate, mwambie ya kwamba wewe unatakiwa upunguze uzito, akamwambia mambo ya kujitesa mimi sitaki. Anaelewa kwamba swala la kupunguza uzito ni mateso, kitu ambacho sio kweli.
Mateso.
Kwa hiyo mna anaweza kupunguza uzito ni kujinyima, ni kupunguza sahani, ni anaona hapa hamna. Jinsi nilivyo na njaa kali hivyo. Kwa hiyo elimu hii ya kuhesabu calories kwanza kabisa ni elimu ambayo haitekelezeki.
Sawa sawa.
Kama nilivyosema kwamba ili uweze kutekeleza elimu ya kuhesabu calorie lazima uwe unajua chakula hiki unachokula kina gramu ngapi au kina kilo ngapi. Upime, uwe na kitchen scale, uwe na mzani. Lazima uwe na uelewa wa kuingia kwenye mitandao na uwe na kifaa cha kuingilia kwenye mitandao. Babu yangu, bibi yangu mwenye kiswaswadu kule kijijini ambaye hamna intaneti hawezi kujua leo kala calories ngapi. Ni elimu gani ambayo inawalenga tu wasomi? Watu wa vijijini hawawezi kutekeleza elimu ya kuhesabu calories kwa sababu anakosa hizi nyenzo za kumfanya aweze kujua. Hebu nenda kule kijijini kweli mwambie mzazi wako kwamba ili embe lenye saizi hii, ili embe linakuwa na nini na calories kiasi fulani. Basi tuchukue rula tu tunapima, tunawaambia lenye saizi hii ni kazi. Elimu hii haitekelezeki.
Kwanza hawezi kukuelewa.
Hawezi kukuelewa mama yako.
Atakwambia ondoa usomi wako hapo.
Yes. Jambo la pili, hii elimu. Elimu hii inahamasisha wewe ule vyakula vya viwandani. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Elimu hii ilikuja wakati wa mapinduzi ya viwanda. Baada ya agricultural revolution, kilichofuata ni industrialization. Kwa hiyo hii elimu ilitaka kuhamasisha kwamba we hicho chakula unachokula kina calories ngapi? Sijui. Sasa si ungenunua kilichoko kwenye pakti
Oh.
ambacho tayari kimeshakuwa labeled kina calories ngapi?
Wamesha kuhesabia kule.
Yes, ndio maana watu wenzetu kule, mimi na consult sana wagonjwa hawa ambao wanaishi ng'ambo, wanaishi Marekani, wapi. Unajua mtu anapoenda nje ya nchi, anachokilenga ni kwenda kuongeza maslahi. Anacholenga ni kwenda kuongeza
Maslahi.
Maslahi.
kibaya zaidi aende nje ya nchi alafu hana elimu ya kula. Kwa hiyo kule wenzetu huko nje ya nchi ukiwapeleleza vizuri wanakuambia kwamba kule wanalipwa kwa masaa.
Ndio.
Kwa hiyo utafanya kazi hapa masaa mawili. Ukiambiwa masaa mawili ni masaa mawili kweli. Kuna namna ya kuweza kupimwa kwamba wewe umefanya masaa mawili. Ukitoka hapa masaa mawili utaenda pale masaa matatu, ukienda masaa mangapi, mwisho wa siku, mwisho wa mwezi una dola 12,000.
Yeah.
Lakini hutapata muda wa kula vizuri. Kwa utakachokuwa unaenda kufanya nini? Unaenda supermarket, unachukua nyama zilizo kwenye maboksi, unachukua samaki aliyoko kwenye boksi. Umeelewa? Unachukua maharage yaliyopikwa yako kwenye boksi. Kila kitu kiko kwenye boksi, kiko calibrated with calories. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba elimu hii ya kuhesabu calorie ilihamasisha watu tule vyakula vya viwandani, tuache vyakula asili.
Kwa hiyo ina maana kwamba elimu hii ipo kimaslahi zaidi.
Hii nadharia ndio ilivyo. Alafu mapungufu ya hii nadharia, haituambii mbaya ni yupi. Haituambii mbaya ni yupi.
Mbaya ni yupi? Kama ni chakula au saizi ya chakula.
Yes, kwamba nini? Kwa mimi baada ya kuchunguza kwa kina nimekuja kujiridhisha nikaona ya kwamba kinachomuuguza mtu sio kiwango, sio quantity. Kinachomuuguza mtu ni quality. Na ninapozungumzia quality maana yake ni ubora. Na ni ubora ninachozungumzia ni mwitikio wa mwili pale unapoweka hicho chakula mwilini mwako. Hivi kweli inakuja akilini kwamba ukila slesi 4 za mkate wa ngano wenye calories 100 ni sawa na ukila calories 100 ya samaki?
Hapana.
Ni tofauti
Tofauti
Tofauti.
jinsi mwili utakavyoitikia, si ndio hivyo?
kubwa. Mm. Yeah.
Hivi ni kila nyama na mboga za majani pembeni au salad pembeni, umenielewa eh?
Mm.
Alafu nikala na ubwabwa, lakini hivi vitu vyote vikawa vina calories sawa, calories 100 kwa 100. Je, mwitikio wa mwili utakuwa ni sawa kwenye hivi vyakula?
Sio sawa.
Ni tofauti.
Sio sawa.
Sasa mtu anapokuambia calories is a calorie, yani wanasema kwamba ukila chakula chenye calories 100 na hiki ukala calories 100, hivi vyote ni sawa,
Kwa sababu zote ni calories 100.
kwa sababu zote ni calories 100. Huu hapa ndio ujinga ulipo sasa. Mwitikio wa mwili ni tofauti. Chakula unachokula huwa hakijabeba tu nishati ya mwili, kimebeba pia ujumbe unaoenda kutafsiriwa na mwili.
Mm. Ndio.
Kwenye mwili wa binadamu huwa kuna kitu kinaitwa tezi. Tezi hizi huwa zinamwaga homoni. Homoni hizi ndizo zinazoratibu matumizi ya chakula na zinaratibu matukio mbalimbali katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo unapoweka ugali calories 100 na unapoweka nyama na mboga za majani calories 100, mwili utarespondi tofauti kwenda kuhendo hivi vyakula.
Mm.
Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba eti kwa sababu vinafanana calories basi na mwitikio wa mwili ni sawa. Kwa hiyo hii elimu ilitupotosha, kutuaminisha ya kwamba vyakula vyote vina calories sawa.
Sawa sawa.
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 Umeona eh?
Ndio.
Yes, kwa hiyo elimu, lakini hii elimu ni ngumu kutekelezeka kwa sababu ina ignore fact ya kwamba inapingana na fact ya kwamba njaa sio tendo la hiari.
Mm.
Sio tendo
La hiari.
La hiari.
Daktari anaweza kukukataza kula, lakini hawezi kuizuia njaa.
Ni kweli.
We, sio mchezo.
Hapo ni vita.
Sasa hebu angalia mtu mwenye uzito mkubwa, unakuta ameweka chapati 4, kaweka supu, kaweka na soda pembeni.
Mm.
Anamaliza pale kula, hata ule mfupa unakuta anaung'ata-ng'ata, yani ana appetite kali.
Aachi kitu.
Aachi kitu. Leo hii uje umwambie punguza unachokula wewe ili uweze kupungua, lazima mgombane.
Mnagombana.
Hakuelewi kabisa.
Lazima mgombane.
Hakuelewi kabisa, umenielewa? Kwa hiyo, kwa maana hiyo kwamba daktari hata akimwambia mgonjwa mwenye kitambi, wewe punguza kula, atakwambia mimi nitapunguzaje kula daktari?
Mm.
Nina njaa kiasi hiki. Kwani mimi napenda nakula kwa sababu nina njaa. Kwa hiyo njaa sio tendo la hiari.
Sawa sawa.
Njaa sio tendo.
La hiari.
La hiari.
Daktari hawezi kuizuia njaa, anaweza kukuzuia kula.
Mm.
Ndio maana sasa tunazidi kuwasingizia watu, wewe ni mkaidi.
Mm.
Mimi nakwambia upunguze kula, wewe unaendelea kula, ndio maana wewe ni mnene. Hapana, hawapendi kula chapati nyingi, lakini ni njaa. Labda nizungumze kidogo sayansi ya kitambi hapa.
Mm.
Kwenye mwili wa binadamu huwa kuna homoni inaitwa insulin, kuna homoni inaitwa glucagon, kuna homoni inaitwa ghrelin na kuna homoni nyingine inaitwa leptin. Hizi homoni nitazielezea kwa wepesi katika kipindi hiki mtu aweze kunielewa zaidi jinsi gani zinavyoratibu mtu kunenepa na kwa nini nadharia ya kuhesabu kalori imepiga mweleka na bado ndo iko kwenye utekelezaji. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hii mission ya kupambana na watu wenye kitambi na uzito mkubwa haitakuja kufanikiwa, kwa sababu nadharia inayotekelezeka ni nadharia ya uongo, nadharia isiyotekelezeka, nadharia yenye mapungufu kibao.
Yeah.
Mengi.
Mfano, unapokula chakula chochote, hicho chakula tumesema kinabeba virutubisho, yani vitamins, madini, nishati, lakini pia kinabeba ujumbe. Huu ujumbe unaenda kuwa translated na seli zako za mwili na tezi zako za mwili.
Mm.
Baada ya kutafsiriwa, mwili huitikia kwa kumwaga homoni ambayo huwa inaenda kuratibu matumizi ya kile chakula.
Mm.
Kwa mfano, umekula ugali. Ukishakula tu ile homoni ya insulin inatemwa na kongosho kwenda kuratibu matumizi ya kile chakula. Ile homoni ikisharatibu matumizi ya sukari, ile sukari inayobaki inasema hii haitakiwi itoke nje ya mwili. Ni hifadhi pale nitakapotokea kuna uhaba. Huyu mtu anakuwa yuko kwenye interview anafanya kipindi hajala, Hii sukari tutakuwa tunaimega kidogo, inamsaidia kuendelea na kipindi asije kuzimia.
Mm.
Kwa hiyo ile homoni ya insulini ni homoni inayoratibu matumizi ya chakula ulichokula, si ndio hivyo? Alafu pia kile chakula ambacho kimebaki cha ziada ambacho kimekosa matumizi, mwili unasema nitakuhifadhia.
Ndio.
Sasa mwili huo unahifadhi ile sukari ambayo imekosa matumizi kwa muda huo, kwa matumizi ya baadaye huo unahifadhi katika mifumo hii miwili.
Miwili.
Mfumo wa kwanza unaitwa glycogen, alafu mfumo wa pili unaitwa mafuta. Kwa hiyo mafuta ya ziada ambayo yakiongezeka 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 yakaleta kitambi, nyama uzembe.
Ndio.
Mafuta haya hayatokani na vyakula vyenye mafuta. Mafuta haya yanatokana na vyakula vya sukari. Kwa kadri kitambi kinavyozidi kuongezeka, maana yake unazidi kuongeza hazina ya sukari mwilini mwako.
Mm. Sawa sawa.
Umenielewa hadi hapo? Kwa hiyo sasa kuna homoni nyingine inaitwa leptin. Leptin ni homoni ambayo huwa inatengenezwa na sehemu zinazopokea mafuta.
Mm.
Hii ni homoni ambayo ukila chakula hii homoni inaweza kusensi kwamba kile chakula ulichokula ni kingi, kimetosha. Hii homoni ya leptin ni L-E-P-T-I-N, inaitwa leptin hormone. Hii homoni ina signal brain, inaenda kwenye ubongo, ina utaarifu ubongo kwamba bana umetosha kula,
Ndio.
Ndio ile inayotuambia kwamba umeshiba.
umeshiba. Umenielewa?
Ndio.
Yes. Kwa hiyo yenyewe ina control kiwango cha chakula unachokula na frequency, ili usio unapata njaa za mara kwa mara. Inaitwa leptin hormone.
Ndio. Mm.
Sasa homoni hii kadri unavyozidi kunenepa, inafikia hatua homoni hii haiwezi kufanya kazi vizuri. Tunasema leptin resistance. Haiwezi kusignal brain yako kwamba umetosha. Ndio maana unakuta mtu mwenye uzito mkubwa anafukia chapati 4, pembeni ana supu, pembeni ana soda au ana juisi, na bado ule mfupa haya hataki kuacha kitu.
Ndio. Anaendelea.
Yaani ana njaa isiyo na kikomo.
Ana njaa mpaka anatetemeka. Umenielewa?
Eh.
So hicho kitu kinachoendelea ni kinaratibiwa na homoni za mwili, vichocheo vya mwili, sio yeye. Kuna homoni nyingine inaitwa ghrelin hormone, ni hunger hormone, homoni ya njaa. Pale ambapo unafanya kazi au uko studio unasikia tumboni kama kuna nasikia anatakiwa kula ile homoni
Haya mambo ya Dilunga hayo.
Waswahili wanakwambia wadudu wanacheza cheza tumboni.
Eh.
Sasa ile homoni inaitwa ghrelin hormone, inatengenezwa na ukuta wa mfuko wa chakula, inaitwa ghrelin hormone.
Mm.
Homoni hii pia huwa inaratibu na yenyewe kiwango cha chakula ambacho ule. Umenielewa? Ndio maana wagonjwa wenye kisukari huwa wanashindwa kutofautisha kati ya kushiba na kutumia.
Ndio.
Unaweza ukasikia njaa kwa sababu ghrelin hormone imesignal ubongo wako kwamba unatakiwa kula. Unapata ile hunger pain, maumivu ya njaa. Baada ya hapo ukaenda kula ubwabwa, ukashiba, zile hunger pain zinapotea. Lakini haina maana ya kwamba kile chakula ulichokiweka tumboni kilichokata maumivu ya njaa, mwili unaweza kukiassimilate, kukitumia.
Mm.
Kwa ndio maana mgonjwa wa kisukari anasema, mimi nataka tu ile ngumi ya ugali. Unamwambia hii inaenda kupandisha sukari, mwili hauwezi kutumia hii ngumi ya ugali kwa sababu your body cells ziko insulin resistant, hauwezi kutumia. Tofautisha kushiba na kukitumia kile ulichoshiba.
Shiba. Mm.
Kwa ukiwa na kisukari, ukiwa na uzito mkubwa, tunakutafsiri ya kwamba vyakula vimekuathiri. Kwa hiyo utakata njaa, maumivu ya njaa, lakini kile chakula kilichojaza tumbo kikakata maumivu ya njaa kitakudhuru baadaye kitakapoanza kuingia kwenye damu.
Mm.
I see. Mahesabu makali.
Umenielewa? Yes. Sasa kiufupi tu ni kwamba zoezi zima la unene linaratibiwa na vichocheo vya mwili. Na kibaya zaidi ni kwamba naweza nikasema kitambi pia ni tatizo la kisaikolojia.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa sababu vyakula vingi vinavyoleta kitambi vinaathiri chemistry ya ubongo pia. Si nimesema vinaleta utegemezi, uraibu?
Ndio.
Katika makundi makuu matatu ya vyakula, vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta na vyakula vya protini. Vyakula vinavyoleta uraibu kama vile heroin, bangi, pombe, sigara ni vyakula vya wanga na sukari.
Mm.
Uwezi ukamwambia mtu leo hii acha nyama akashindwa kuacha kesho. Uwezi ukamwambia leo mtu acha mayai akashindwa kuacha kesho. Uwezi kumwambia mtu acha maziwa akashindwa kuacha kesho. Mwambie leo mtu aache kula ugali, aache kula wali, aache kunywa soda, aache kunywa pombe, aache kuvuta sigara, aache kutumia bangi, atakwambia nitaacha taratibu. Kwa sababu vile vitu vinaleta uraibu. Kwa hiyo sio tu kwamba unavyozidi kunenepa unaathirika kimwili, lakini pia vyakula vinaathiri hadi chemistry ya ubongo.
Ndio ile unaweza ukajikuta kwamba unakaa hamu labda ya kunywa soda inakuja ghafla. Au mtu anakwambia mimi siwezi kulala mpaka ninywe labda koka mbili.
Ehe. Au unasikia harufu ya chapati hapo hapo unapata njaa. Harufu ya pilau hapo hapo.
Hapo hapo
Hizo tunaziita psychological hunger.
Mm.
Oh.
Umenielewa?
Mm.
Yes, ndio maana ni mimi nimekuwa nikihudumia watu. Ukikuta couple mbili wanafanya diet, labda wanatekeleza sayansi ya mapishi, alafu couple moja haitaki kushow ushirikiano, hizo couple huwa hazifanikiwi kupunguza uzito.
Mm. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukaishi nyumba moja na mtu ambaye unampikia kile chakula ambacho wewe una uraibu nacho, alafu ukatarajia kwamba huyo mtu ataweza kutekeleza program.
Mm. Ah.
Sio sawa.
Unampa temptations, unampa majaribu.
Eh.
Mm.
Kwa ndio maana huwa nashauri ya kwamba kama mmoja wapo ni mnene afu ni wanandoa wanataka kutekeleza hii program, ni bora waje kwa daktari tumuelekeze namna ya kula. Huyu mwembamba akanufaika na huyu mnene akanufaika, na wote wakala kiafya, kwa sababu ni family goal, wote wakanufaika.
Wote wakanufaika.
Lakini pia kama wote ni wanene, mmoja amekaidi kutekeleza program ya sayansi ya mapishi, basi unene hautakuja kuwaondoka kwenye familia,
Mm.
Watazidi kunenepea.
kwa sababu huyu mwingine yuko tayari ameongoka kuacha vyakula vibaya, lakini huyu mwingine hajawa tayari kuacha vyakula vibaya.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa huyu hawezi kuwa na kuandalia chakula kilichomletea uraibu, yani yeye ni tegemezi, kimeathiri chemistry ya ubongo, afu akaendelea kukwepa wakati anakuandalia.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba elimu ya kuhesabu kalori, elimu hii inaenda kinyume na matakwa ya mwili, haikonsidi ya kwamba vyakula hivi vina mwitikio tofauti, haijui kwamba kuna kitu kinaitwa homoni
Ndio. Ndio.
tu. Matokeo yake sasa hivi watu wengi wanaumwa. Kwa hiyo mapungufu ni mengi, lakini kiufupi tu hicho ndo naweza kusema. Lakini cha kushangaza zaidi katika kitabu hiki cha sayansi ya mapishi nilieleza nadharia nyingi kwa nini mtu anapata kitambi.
Mm. Ya. Ndio. Ndio.
Na moja nadharia ambayo niliona ina mapungufu na mimi darasani nilifundishwa ni nadharia ya kuhesabu kalori.
Ya.
Kwa hiyo nikimkuta mtu anakuambia hilo parachichi ina calories nyingi, hiyo nyama ina mafuta ina calories nyingi, nawaambia wewe bado uko akale kabisa, bado uko unahesabu calories, kitu ambacho hakitekelezeki.
Unamshangaa. Yeah. Sahihi.
Tuko kwenye ulimwengu mpya, tunaita hormonal based theory, uhusiano kati ya chakula ambacho unakula na homoni za mwili, kwa sababu kitambi ni swala linaloratibiwa na nini?
Wa kisasa zaidi. Mm. Yeah.
Na homoni.
Na homoni za mwili.
Mm.
Ndio maana sasa watu wengi wanahangaika kupunguza ukubwa wa tumbo, sijui kufanya nini,
Mara wavae mikanda.
mara unavaa mkanda.
Mm.
Lakini sisi tumetengeneza program nyepesi tu. Cha kwanza tunaanza kwanza labda kumpunguzia mtu njaa.
Mm. Sawa sawa.
Akishapunguza njaa akaacha kutetemeka, ile leptin ikaanza kuwa sensitive, ikaanza kufanya kazi vizuri.
Mm.
Ghrelin hormone ikawa iko inafanya kazi vizuri, homoni zote tukazireset zikaanza kufanya kazi vizuri.
Ndio.
Basi tunaanza sasa kumpa diet ngumu taratibu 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 mpaka tuna achieve malengo gani tunataka mtu apungue kwa mwezi.
Kwa hiyo ina maana mtu unamsaidia kwanza kisaikolojia, kimwili, mpaka mfumo wote wa chakula unakaa sawa,
Yes, yes.
Sawa.
then anakuwa sawa dokta.
Yes, mimi nashindwa kuelewa kwa nini watu wengi au sisi wataalamu wa afya tuna oversimplify sana swala la kula kiafya.
Mm.
Swala la kula kiafya, swala la kudhibiti uzito, kisukari ni swala la kisaikolojia.
Mm.
Kwa mfano, mimi nikipokea mtu kwa mara ya kwanza, Huwa na dedicate saa zima la kumshauri mtu.
Saa nzima.
Saa nzima.
Hospitali nyingine huwezi kupata ofa kama hiyo.
Yes, ndio tofauti wetu na hospitali zingine.
Nyingine.
Sisi tunashughulika na mzizi wa tatizo. Kwa lazima mgonjwa nimpe muda wa kutosha. Ndio maana mimi daktari ninaamini kwenye spirit hii, Dr. Boaz. Siwezi kuwahudumia wagonjwa wote ambao wanatamani kuhudumiwa na mimi.
Ndio.
Ndio maana ninachokifanya ninatoa elimu bure ili mtu, si kila mtu lazima anifikie ili aweze kunufaika, ila yeyote anayeamini haya yanayotoka kinywani mwangu, lengo langu ni wapone kabla wajanifikia.
Ndio.
Kwa sisi kitaaluma tunaamini ya kwamba siwezi kuwahudumia wagonjwa wengi kwa sababu matibabu yangu yanachukua muda mrefu. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao wamefikia hatua mbaya, ndo huwa tunakutana nao, tunajadili nao kwa kina, tunawasaidia namna gani ya kuweza kuvuka.
Sawa.
Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba baada ya hapo sasa ushauri ukishaisha, nitampa diet, ataenda. Akirudi tena mara ya pili huwa nina dakika zake 30 mpaka 45
Tayari hapo.
za kumuuliza umepata matokeo gani, za kumuuliza unatamani kuquit ili zoezi, kuacha ili zoezi?
Mm.
Akisema he, daktari, kwa manufaa niliyopata nahitaji kuendelea.
Mm.
Sasa nikishaona huyu mtu ameshajenga imani na huduma yangu, cha pili sasa ninaanza kuweka simenti, napiga lipu, unaelewa, nafanya skimming, umeona, naweka interior designing na kuwa tayari nimembadilisha, amekuwa muumini, anakuwa na imani kama mimi, na yeye namwambia unatakiwa uwe na wanafunzi nyuma yako.
Yeah. Mm.
Kweli lazima kusaidiana.
Yes, wewe unapokuwa una maradhi halafu una wanafunzi nyuma yako, inakupa motisha ya wewe kuwaonyesha mfano.
Sahihi.
Umenielewa? Kwa hiyo kidogo swala la kupunguza uzito, swala la kula kiafya, hatutaki kuli oversimplify. Ni complex. Sio jambo tu wewe kafanye mazoezi, punguza nyama. Hapana, ni swala ambalo linahitaji mazungumzo ya muda mrefu.
Sahihi.
Asante Dokta. Aisee, mambo ni mengi, muda mchache. Dokta, hivi swala la kitambi, calories na sukari vina uhusiano hapo?
Kilichotokea ni kwamba tuliaminishwa kwamba kitambi ni ulafi, kwamba unakula kingi kuliko unachotumia.
Mm.
Tuliaminishwa hivyo. Kwa imani hiyo sasa tukawa tunashauriwa ya kwamba tunatakiwa tufanye portion control ya chakula ambacho unakula.
Mm.
Ukifanya portion control ya chakula unachokula, maana yake utapunguza kiwango cha calorie. Kwa elimu ya kuhesabu calorie inatuambia hivyo. Na mapungufu yake makubwa ambayo nilisahau kuzungumza kingine ni kwamba kadri unavyozidi kupunguza portion ili uweze kupungua, ili uweze kudhibiti kisukari, ili uweze kubalance hormone, kinachotokea ni kwamba utapunguza virutubisho vinavyoingia mwilini.
Mm.
Kwa sababu badala ya kula nyama, samaki, kuku, mayai, kiwango cha kushiba upate virutubisho vya kutosha, wewe utakula supu ya cabbage.
Mm.
Ukila supu ya cabbage ndiyo utapungua, lakini hautakuja kufanikiwa kuweza kutibu maradhi yaliyotokana na uchakavu wa vyakula ulivyokula. Ndio maana mtu anayepunguza uzito kwa kupunguza portion ya chakula anachokula bila kufuata utaalamu wa kidaktari, kinachotokea ni kwamba atafubaa kama vile alikuwa ana maradhi ya TB.
Mm. Du.
Ile nuru itapotea,
Mm.
Kwa sababu ya vile vinani
virutubisho atapungukiwa. Sasa mtu anakula supu ya cabbage, supu ya cabbage, supu ya cabbage, wanaita mauaji diet.
Du.
Unafanya total calories restriction, unaupunguzia mwili virutubisho ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kutibu mwili wa binadamu.
Mm.
Mwili utakongoroka hata kama utapungua. Kwa mfano sisi tuna wagonjwa wanapungua mpaka kilo 90, na mgonjwa alikuwa na kilo 189, leo hii ana kilo 90.
Ndio.
Sasa kwa nini amepungua kilo zote hizo, lakini ukimwangalia muonekano wake amenawiri, amependeza?
Bado yupo smart.
Kwa sababu ya utaratibu mzuri wa diet ambayo amepewa, diet ambayo atakula, hatakuwa na njaa kali, atapata virutubisho vingi, atapungua na atanawiri.
Mm. Ndio.
Kwa watu wengi wanaogopa kutekeleza program ya kujinyima kula, ya kuhesabu kalori, kwa sababu atafubaa, kwa sababu atatepeta.
Mm. Ndio.
Lakini kwenye program yetu ya sayansi ya mapishi tumeipangilia kiasi kwamba mtu atapunguza mafuta huku anajenga misuli na kupata virutubisho vyote vinavyohitajika na mwili.
Mm.
Atapungua mafuta huku anajenga misuli. Kwa hiyo kwamba unapopunguza mafuta, si pale panaacha gepu.
Ndio.
Baada ya muda mwili unafanya mgawanyo wa mafuta, redistribution of fat.
Mm.
Kitendo hicho ndicho kinachomfanya mtu anapungua kwa stepwise, ngazi kwa ngazi. Anapungua kilo 5, anasimama kidogo. Anapungua kilo 2, anasimama kidogo. Anapungua kilo 3, anasimama kidogo. Hiyo ndio inayomwezesha mtu. Kwa hiyo elimu ya kuhesabu kalori haiwezi kutatua maradhi ya lishe kwa sababu ya mapungufu yake yalivyo mengi. Ingawaje ndiyo elimu ambayo imemfanya leo hii mtu mwenye kitambi tumuite ni mvivu, ni mlafi, ana nyama uzembe, kwamba yeye ni mvivu mvivu.
Mm.
Kwa tumeacha kutafsiri uhalisia nini maana ya kitambi. Kitambi ni ugonjwa wa homoni, si ugonjwa wa ulafi
Na wala sio uvivu jamani.
na wala sio uvivu.
Kwa hiyo jamii itambue hilo kuanzia leo, maana katika jamii watu wenye ugonjwa wa kitambi wanaonekana walafi, wanachukuliwa uvivu, kumbe
Tusiwaonee. Wavivu, wazembe wazembe hivi. Ni tunawaonea tu.
tunawaonea na wenyewe hawapendi kuambiwa hivyo,
Ni
Yes, ni
hawapendi.
kweli.
maneno ambayo yanaleta bullying, yanambully mtu.
Mnagombana naye kweli.
Ndio maana watu wengi wenye uzito mkubwa ukimuongelea kuhusu uzito wake, yani mnakosana.
Anajisikia vibaya sana.
Yeah.
Asante sana dokta. Sasa kwa kumalizia, kabla hatujawaga wafuatiliaji wetu wa vipindi vya afya, kwa kumalizia dokta, kwa hiyo yule ambaye ana labda amepata hii elimu lakini anataka kujua, kwa hiyo kuanzia leo nimeshapata elimu ya kuhesabu calories, nafanyeje sasa ili nisiweze kupata kitambi, nisiweze kunenepa, niwe na afya ambayo itatokana na lishe ninayokula? Afanyeje?
Mimi nataka tu kuambia wote ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii kwamba kuanzia leo unachotakiwa kukifahamu ni kwamba kitambi si ulafi, si uvivu na wala si uzembe wa mazoezi.
Mm.
Si tunaelewa eh?
Ndio.
Kitambi kinasababishwa na homoni za mwili zinazoratibu matumizi ya vyakula pale ambapo utakapozichokoza sana kwa kuangalia machaguo mabaya ya vyakula unavyokula. Ina maana ya kwamba kitambi hakiletwi na wingi wa chakula unachokula. Ninaweza nikala samaki nusu kilo, lakini inategemea huyo samaki nimeambatanisha na nini.
Mm.
Nikila na mboga za majani na matunda ambayo yana sukari, nina uwezo wa kupungua hata kama nimekula calories 3000. Kitambi ninaweza kukidhibiti kwa kuacha kula ngumi ya wali, ngumi ya ugali, ngumi ya ndizi. Nikaacha kula hivyo vyakula, kwa sababu unaweza ukala kiasi kidogo cha wanga, lakini hiki kitu kinaenda kwenda kuathiri homoni zako zinazoshikilia mafuta. Kuna homoni ambazo unapokula chakula cha sukari huwa zinaongezeka katika damu, huwa zinaenda kulock yale mafuta usiweze kuyachoma.
Mm.
Kwa maana hiyo sasa ninakwambia kuanzia leo kwamba ukitaka kula chakula chako, jitahidi sana kuangalia ubora, mwitikio wa mwili utakapokula kile chakula kinaenda kuleta nini mwilini. Kwa hiyo hatuangalii wingi. Kwa wewe ambaye unakula chakula kwa kuangalia wingi, kuna maana ya kwamba unajitafsiri unakula vizuri kwa sababu unakula chakula kidogo, zoezi hilo hutakuja kufanikisha. Kwa hiyo kiufupi tu ni kwamba Tuangalie tule kwa kuangalia ubora wa chakula na sio wingi wa chakula.
Wingi wa chakula.
Na zoezi hilo linaratibiwa na hormonal obesity theory kwamba ili mtu anenepe kunakuwa na interaction ya homoni kadha wa kadha zinazopokezana matukio mpaka mtu ananenepa. Na ili uweze kubomoa lazima uwe na akili ya kucheza na zile homoni zinavyopokezana matukio ili uweze kuzibiohack ili mtu aweze kupungua uzito vizuri huku ananawiri, huku anapendeza. Na swala la kupunguza uzito kwa kufuata nadharia hii ya sayansi ya mapishi ni swala la kutokujinyima chakula. Uende kujinyima chakula, utakuwa unapungua huku unanawiri. Huwezi kutepeta kwa sababu utakuwa unapungua hatua kwa hatua na mwili unafanya mgawanyo wa mafuta. Kwa zoezi zima la kupunguza uzito huwezi kufanikiwa kwa kuhesabu kalori. Zoezi zima la kudhibiti kisukari mtu hawezi kufanikiwa kwa kuhesabu kalori.
Kalori.
Zoezi zima la kubalansi homoni za uzazi huwezi kufanikiwa kwa kudhibiti kiwango cha kalori ambazo unakula. Elimu ya kalori haitekelezeki, elimu ya homoni inatekelezeka. Naweza nikamshauri bibi yangu aliyoko kijijini nikamwambia, wewe una uzito mkubwa, jaribu kula samaki, dagaa, parachichi, tango, hivi vina interaction kidogo na homoni zinazonenepesha, utapungua hata kama umekaa. Elimu ya kuhesabu kalori ndo inatuambia kwamba, na watu wanajipotosha ya kwamba anaweza akala chakula kibaya, akanywa juisi, akala wali, jioni akavaa nguo za mazoezi, akaenda kuchoma kile alichokula. Huu ni upotoshaji mkubwa sana kwa watu wengi, kwa sababu hawajui sayansi ya kitambi jinsi gani ina uhusiano na chakula. Kwa hiyo elimu ya kuhesabu kalori, natakiwa fahamu kwamba calories zinatofautiana impact yake kwenye mwili wa binadamu. Ukila calories 100 za nyama ni tofauti na calories 100 ya juisi, ni tofauti na calories 100 ya ugali wa dona. Calories ni tofauti. Yule aliyetupotosha akatuambia calorie is a calorie, huyu ni muongo. Kwa hiyo kiufupi tu ambacho nataka kuhitimisha mara ya mwisho kabisa kusema ya kwamba calories zinatofautiana. Tuangalie ubora wa calories, mwitikio wa mwili pale utakapokula aina hiyo ya calories na sio wingi wa calories.
Ya, tusiangalie namba, tuangalie ubora.
Tuangalie ubora.
Sahau mahesabu.
Sawa sawa.
Maana ile mwanzo nilikuwa, hey jamani, tunarudi tena kwenye magazi joto.
Kwa wasiosoma itakuwaje?
Bwana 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 bwana.
Kumbe kuna njia nzuri ipo ambayo inaweza ikatusaidia.
Yes.
Asante sana dokta. Mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, leo katika kona ya afya tulikuwa na elimu ya kuhesabu calories kama ulivyomsikia Dr. Boaz kutoka Nsambo Healthcare chini ya kitabu cha sayansi ya mapishi. Kitabu hiki kitakueleza namna ya kuweza kula chakula bora. Usiache kufuatilia katika mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, andika Nsambo Healthcare, ama Instagram andika sayansi ya mapishi. Vile vile YouTube unatupata kwa jina la Dr. Boaz Mkumbo MD. Unaweza ukafika pia katika ofisi zetu za Nsambo Healthcare zilizopo mkabala na hospitali ya Mwananyamala, ama unaweza ukapiga namba zinazopita hapo chini ya luninga yako. Asante sana, mpaka siku nyingine. Hii ni Kona ya Afya, usiache kutufuatilia. Sisi ni Nsambo Healthcare.